Jumamosi tunazungumzia michezo na burudani. Msanii chipukizi Abdul Shabani ameondoka, lakini kwa sasa nina mgeni mwingine hapa studio ambaye ni mrembo, ameshiriki shindano la Miss Teen Heritage, yani urithi wa kimataifa kule Srilanka. Anaitwa Cecilia Godfrey. Cecilia, karibu katika studio za TBC.
Asante.
Naam, kwa kuanza tu, Mtanzania anataka kufahamu Cecilia ni nani hasa na imekuwaje ameshiriki Miss Teen Heritage. Tuambie kwanza historia yako fupi tu.
Cecilia, naitwa Cecilia Godfrey, ni Miss Teen Heritage International. Kwa kweli ninapenda sana mambo ya urithi. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuangalia mazingira, napenda kujifunza utalii, utamaduni. Kwa hiyo nilikuwa nimeona chance katika shindano la Miss Teen Heritage, nikaamua kuomba kwenda kushiriki.
Uliomba mwenyewe kama mwenyewe, si kwamba mlianza mashindano hapa then akapatikana mmoja akaenda kushiriki. Kwa hiyo uliomba mwenyewe kwenye mtandao.
Niliomba mwenyewe kwenye mtandao, nikachaguliwa, nikaenda kushiriki.
Kwanza kabisa tuambie kuhusiana na elimu yako kabla huja kwenda kule kushiriki.
Elimu yangu mi nimemaliza form 4 2015, ambayo 2016 nikaingia katika mashindano ya Miss.
Nini hasa kikakufanya kikakuhamasisha kwamba unapenda sana kushiriki kwenye mambo ya mazingira? Kitu gani ulikiona huko hasa?
Kwanza niliona upungufu wa baadhi, yani niliangalia hali ya utalii wa Tanzania, nikaangalia hali ya utamaduni wa Tanzania, nikaangalia mazingira. Nikaona vitu vyangu naweza nikaenda kurepresent kwa sababu viko tofauti na nchi nyingi sana. Yaani ukiachana tu na Tanzania, Afrika kwenye upande wa mazingira, utalii na utamaduni, yaani vitu ambavyo viko tofauti, sio kama Uingereza, sio kama Marekani. Kwa hiyo hicho inacho ni kikubwa ambacho kinifanya nikaenda kuielezea nchi yangu ilivyokuwa tofauti na nchi nyingine kwenye mambo ya utalii, utamaduni na mazingira.
Shindano hili lilifanyika Srilanka, ilikuwa lini?
Shindano lilifanyika Srilanka, lilianza tarehe 3 likaisha tarehe 9.
Mnachukua muda kidogo.
Ndio.
Washiriki walitoka katika nchi gani hasa?
Ilikuwa nchi zilikuwa 32, washiriki watano wa kufika. Ilikuwa Nepal, Singapore, Zimbabwe, Uganda, South Africa, Nigeria, zilikuwa nyingi nyingi.
Nyingi nyingi. La nini hasa kikakupa ile kwamba hapa nikiingia nikijaza, kilikuvutia ni kwamba nimejaza hii niende kule, yani mwenyewe tu bila kuhamasishwa na watu wengine, moyo huo ulitoka wapi?
Kwanza mi najiamini sana. Mi najiamini, alafu ni mtu ambaye napenda sana kuchunguza vitu. Ndio maana hata nilivyokuwa nimeona ile shindano nilichunguza kwanza, sikwenda tu, niliangalia kwanza background yake, pili nikaangalia sifa za watu, na kizuri zaidi wale watu shindano lao wanatuma handbook ambayo inaelezea kwanza, wanaelezea kwanza wadhamini walivyo, wanaelezea waanzishi wenyewe malengo yao, ilikuwaje mpaka wakaanzisha kazi zao, halafu inakuja wanaelezea mashindano yalivyoanza mpaka mnavyoenda kushiriki. Kwa hiyo niliona ni kitu ambacho naenda kufanya, afu nishajua kipo hivi, kipo hivi na kipo hivi.
Ni mashindano ya ngapi yatoka yameanza?
Mashindano ya tatu ambayo 2017 itakuwa ya 4.
Mashindano ya tatu. Kwa Tanzania ndio kwanza, wewe ndio wa kwanza kushiriki ama kuna mtu alishawahi kushiriki?
Kuna mtu alishawahi kushiriki, yeye alikuwa ni Miss Heritage, alienda 2015, yalifanyikia nchi ya India, Mumbai. Halafu mshiriki wa pili ndo mimi hapa mwaka jana, yalifanyikia Srilanka, Colombo.
Na wewe ulibeba vitu gani vya asili ambavyo ulivipeleka kule ukavionyesha na ukafanikiwa kufanya vizuri?
Kwanza nguo yangu tu ya utamaduni ilikuwa ni yani ni kabisa Tanzania. Pili nilibeba kuna baadhi ya kwanza nilibeba bendera ilikuwa kabisa inaonyesha hii Tanzania. Pili nikabeba shanga ilikuwa kabisa inaonyesha hii Tanzania. Nikabeba viatu vya mabox ambavyo niliplani kama nitakosa huko hata kule najua nitapata mabox. Na nilikuwa nimeyasahau bahati mbaya, lakini nimefika kule, nimefika siku ambayo ya kuonyesha masaa ya environment, nikaamua kwenda jikoni, nikaomba maboksi na mifuko nikatengeneza vazi likatengenezeka kwao, nikarepresent.
Ulitekeza mwenyewe? Hicho ilikuwa ni kiatu au ni vazi?
Hicho kilikuwa ni kiatu.
Kiatu.
Yeah, kwa sababu unajua boksi, nilikata boksi, nikapitisha mifuko Nani nylon nikaitengeneza ikawa moja, nikaipitisha kwa njia tatu, alafu nikawa nafunga kwa nyuma.
Cha aina gani hicho?
Ukiangalia box, watu wengi wakishanunua vifaa kwenye box, wana box wanatupa. Lakini kwa baadhi, kwa sehemu ambazo hamna watu wanapata shida viatu kwa vijijini, sometimes wanatumia box kufanya kama vile ni kiatu.
Lakini box mvua ikinyesha linaloa, linalainika lile.
Na sehemu kama mvua haijanyesha, kwa hiyo unaweza ukalivaa.
Kwa hiyo unalivaa ambao kipindi ambacho sio cha mvua.
Kama una viatu alafu labda kuna baadhi ya mashimo eti kuna, unajua kuna sehemu fulani kulikuwa kuna ukame, alafu ng'ombe wakipita waga kama vile kuna kwa mfano kuna michanga waga ina choma choma. Kwa hiyo ukivaa box inasaidia. Na mfu nishaona hata kwenye movie huko vijijini watu walikuwa wanavaa mabox.
Yeah. Ulifanya vitu vikubwa sana, hongera sana. Na ulishika nafasi ya ngapi sasa katika hilo shindano?
Nilishika nafasi ya pili. Nilishika nafasi ya pili, japokuwa mimi katika shindano zima ndio nilikuwa naongoza kwa zawadi kama unavyoziona hapo.
Unaziona mtazamaji ajaribu kuziona hizi. Ni mtazamaji wa TBC, ni zawadi nyingi na tuzo nyingi. Labda ungetuelezea tukianza na hii, uelezee ili ulipata kwa ajili ya ipi na hiyo na nyingine na hizi zingine.
Hii hapa nilipata kwa ajili ya mshindi wa pili.
Mshindi wa pili.
Ndio, alafu hii hapa nilipata kwa ajili ya Heritage Ambassador International.
Kwa balozi sasa umekuwa.
Ndio. Alafu hii nikapata kwa ajili ya Environment Ambassador.
Kwa ajili ya mazingira.
Ndio. Hapa ziko nyingi nyingi, la nitaeleza baadhi.
Nimeona kuna medali hapa ziko kibao 11.
11. Ndio.
Zote hizi zilikuwa umeshinda kwenye kitu gani?
Hizi kwa kweli kile ambacho nilikuwa naelezea vizuri na jinsi ambavyo kilivyo, kwa sababu walikuja Tanzania kuona wao wenyewe. Kwa hiyo nilikuwa unapewa medali kutokana na vazi ulovaa na kitu ambacho naelezea. Mfano vazi la environment. Unatakiwa uvae vazi la environment na uelezee environment kuhusiana na nchi yako. Kwa hiyo nilielezea vazi la environment vizuri na nikaelezea environment ya nchi yangu vizuri, nikapata medali mbili. Pia unaelezea kuhusiana na woman empower. Kwa hiyo unatakiwa uvae vazi ambalo lina jeupe lina chata ya woman empower. Kwa hiyo nikaelezea woman empower na vazi nilikuwa nilimete kwa sababu ilikuwa kabisa na baadhi ya rangi za bendera ya Tanzania, kwa hiyo nilipewa perfect. Nikapata pia medali mbili. Pia na kuna nilikuwa ni traditional vazi ambayo nilikuwa nimetengeneza ilikuwa zuri, yani ni la mkeka Yeah.
La asili.
Kwa hiyo nilipenda, alafu nilielezea kuanzia hadi kifungo mpaka mkeka wenyewe.
Kwa hiyo kwa ujumla ni mbunifu ambayo unaweza ukatengeneza
kweli kweli kabisa. Mi kiachana na umisi pia ni mbunifu, naweza nikakubunia ukifanya hiki kwenye sehemu kama hiyo inaweza ikawa perfect. Kwa hiyo hicho nacho kilikuwa ni technique ya mimi kufanikiwa.
Hongera sana. Na katika kushiriki kwako tumeona kwamba washiriki wengi katika mambo haya ya urembo nini wanatakiwa wanaandaliwa sana, wanaomba misaada na kusafirishwa. Wewe gharama zote hizi zilikuwa za nani? Kujiandaa mpaka kufika kushiriki katika shindano ni gharama zako mwenyewe ama za wale waandaaji?
Kwanza gharama za ticket, shindano ticket unajilipia kwenda na kurudi, zilikuwa zangu. Pia na kipindi natafuta baadhi ya vitu, kwenda sio Zanzibar kufuata nguo, kwenda huku kutafuta sponsor, nauli, kwenda BASATA kufuatilia mambo ya kitambulisho, kibali cha kuomba sponsor zilikuwa zangu ambazo walikuwa wanasema kwa sababu sina kazi. Alafu yani actually kitu ambacho sikukitoa mimi ilikuwa ni nauli tu.
Basi.
Nilikuwa nimeweza kuomba kuanzia mwezi wa 7, nikaja kuipata siku ambayo naondoka saa 9, alafu ndege ilikuwa inaondoka saa 11.
Ndio ukapata.
Ndio nikapata.
Na kule huduma ni wewe mwenyewe ama wao wanakuhudumia?
Kule kila kitu nahudumiwa.
Ni wao.
Kila kitu ni
Sasa baada ya kupata kuibuka mshindi wa pili na kupata tuzo zote hizi, medali, kuna fedha umepata ama umekuja na hivi tu?
Kwanza napenda kwa taarifa wa Tanzania, ili shindano ni an ambassador pageant. Sio kwamba watakupa sio magari, sio watakupa pesa, hapana. Ila unakuwa an ambassador, unakuwa ambassador. Mfano ukiangalia, yani ni shindano ambalo linataka kuendeleza heritage kimataifa, yani Kwa hiyo Kuna vitu ambavyo nilipewa, actually sio vitu vikubwa.
Kimataifa, urithi asili.
Kuna baadhi ya kazi ambazo nilipewa ziko London kwa sababu napenda modeling, nilipata chance. Pili, kuna niliambiwa nitatibiwa bure India.
Nikiumwa kitu chochote ambacho kinaweza kashindikana Tanzania, nitagharamikiwa tiketi ya ndege na kutibiwa bure. Pili, nikapata huduma ya macho, sababu mamisi wote tulipimwa macho na yani ni actually nikiumwa tu magonjwa yote ambayo atashindikana Tanzania ili anatibiwa bure.
Kwa hiyo una kadi maalum?
Na kadi maalum pia. Dokta mwenyewe mkubwa ambaye pale India alikuwa naye ni judge kwenye shindano.
Hali ya mashindano ulionaje ulipokuwa kule?
Kwanza hali ya mashindano ilikuwa ngumu, ila mimi kwa sababu najiamini nilikuwa nachukulia ni kitu kidogo, that's why nikaweza kuwin. Kwa sababu watu wengi wakichukulia kitu kwa mapana anaogopa, lakini utakuwa relax, ufikirie then ufanye. Kwa hiyo hali ilikuwa ngumu kwa sababu nilikuwa nikienda sehemu kama mfano umekaa wa South Africa, ukifika labda wanadiscuss kuhusiana na kitu, inawezekana wataka washinde wao. Kwa hiyo lazima wakikuona wanabadilisha, na wakishajua huyu mtu ana akili wanabadilisha lugha. Kwa hiyo sometimes nilikuwa peke yangu, natakuwa nifikirie sana. Ilikuwa ngumu.
Ulienda na nani? Ulikuwa mwenyewe tu unajitegemea, kuna mtu ulienda naye kwa anakusaidia?
Nilikuwa Mwenyewe.
mawazo?
Kila kitu nilikuwa najiandaa mwenyewe.
Kila kitu mwenyewe.
Kama ni nguo haijapigwa pasi naiandaa, kama ni si mabox fuata jikoni nafuata mwenyewe. Yani nilikuwa hivyo. Sema tu kunakuwa na wasaidizi ambao wako pale special, lakini sasa wale hawawezi wakatengeneza makeup. Makeup unatengeneza siku ambayo ya shindano. Hizi siku nyingine zote ambazo utakuwa unajitengeneza mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa vitu vingi sana najiandaa mwenyewe. Kitu ambacho nilisaidiwa ni siku ya mwisho ambao ilikuwa ni makeup. Basi, lakini vingine sikuwa najiandaa mwenyewe.
Ni uliposhiriki wewe Mtanzania ulikuwa peke yako, lakini kuna nchi zilitoa watu zaidi ya mmoja.
Ndio, kwa sababu shindano lilikopo na Miss, yaani miaka miwili iliyopita shindano lao lilikopo ni Miss Heritage basi. Lakini mwaka wetu sisi tulikuwa kuna Miss Teen Heritage, Mr Heritage, Miss Heritage na Mrs Heritage. Lakini Mr Heritage hawakuwepo kutokana na walipungua wengi na sio idadi ambao walikuwa wametegemea wao. Kwa hiyo tulikuwa Miss Teen Heritage International, Miss Heritage International na Mrs Heritage International. Na kwa nchi zote walitoka watu wote, Mrs, Miss Teen na Miss Heritage International. Na pia kuna makeup artist watakuwa uje naye na national director. Mfano kama ingekuwa ilifanyika mashindano Tanzania kuchagua mshindi, kungekuwa na yule mtu ambaye ndo national director wa shindano, ndo angetoka yeye anakusafirisha wewe, mnaenda naye mpaka kule. Kwa hiyo nilikuwa mwenyewe kwa sababu niliapply mwenyewe na wao wenyewe walikuwa hawaamini kama mimi nitafika kwenye shindano.
Na ugumu umeuonaje wa mashindano haya? Umeomba mwenyewe ukafika, kila kitu umejihudumia mwenyewe. Nini hasa ambacho labda kilikuwa ni kikwazo kwako ambacho nadhani nisipofanya hiki labda nitashindwa, ni kinini hasa?
Kitu ambacho nilikuwa naamini kuwa nisipopata nitashindwa ni nauli tu. Nilikuwa nasema nisipopata nauli nitashindwa. Lakini ndio maana nilihangaika mpaka siku ya mwisho, siku ya kuondoka.
Wasichana wengine ambao wanapenda vitu kama wewe na hawajui wafanyaje ili waweze kushiriki, hususan kwa Tanzania, labda unawapa elimu gani ili na wenyewe mwakani, si unajua kuna lingine mwaka huu, kuna lingine Ehe, unawashawishi vipi wengine waende, au wewe unapaswa tena kurudia?
Mwaka huu Singapore. Sipaswi kurudia, ila nilikuwa nafikiria kuanzisha mashindano ya Miss Teen, Mrs na Miss Heritage International Tanzania, ambao washindi wataenda kushiriki, mimi ndo nitakuwa national director. Sasa sijapata bado support, labda niseme sponsors au watu ambao watasimamia, yani bado sijapata, ila ninachotaka kuwaambia Watanzania wasichana ambao wapo kama mimi au ambao wamenizidi, tujiamini, tunaweza. Ukiona mwenzako amefanya hichi, jaribu naye kutafuta kikubwa, au jaribu kufanya kama kile, lakini wewe ufanye kazi vingine zaidi na wewe upate kwa mshindi. Inawezekana mtu akienda kushiriki mwaka 2017 Singapore, Mtanzania akijiamini kama nilivyojiamini mimi, inawezekana yeye akaenda kama mshindi. Na director nishakuwepo ndo mimi mwenyewe. Alafu kitu kingine, mtu anapokuwa amefika sehemu ya ugenini yuko peke yake, anakuwa kama Alafu nikifanya hivi sijui nitakosea, ngoja niache, watafanya wale.
Hajiamini.
Hicho kitu sio kizuri. Mimi nilikuwa nina kelele. Yaani
Kwa kelele chako kimekusaidia.
Kimenisaidia kwa kweli. Kwa hiyo muda mwingine walikuwa wakisema haya mnatakiwa mfanye hivi. Mimi hata kama nilikuwa ninaacha ninachofanya na wai.
Hadi mamisi wote nimeondoka, ni wanasema, "Cecilia, you are crazy." Yani wanafurahi kwa sababu nilikuwa niko peke yangu, kwa lazima nicheke na kila mtu, nimfurahishe kila mmoja ili wanipende. Nakumbuka siku ilikuwa siku ya woman, tunaelezea woman in power. Sasa mimi nilikuwa nimewekwa kwenye kitengo cha woman is not in power. Sasa nikasema hapa ngoja niongelee mada kutoka kwenye nchi yangu na niongelee hapa Srilanka. Sasa
Ukasoma mazingira ya pale.
Nilipofika pale tulikuwa tumekaa mimi nabishana na Mrs Heritage International Zimbabwe. Alafu mimi ni Miss Teen Heritage International Tanzania. Kwa hiyo tumeitwa pale tukawa tumekaa kama hivi, judges wamekaa kwa hapo, makameramani wamekaa kwa hapo. Sasa akapewa nafasi ya kwanza ya kuongea, akaelezea kuhusu nchi yake tu, akanyamaza. Nikapewa mimi. Kwa hiyo mimi nikasoma mazingira kwanza hapa, ukiangalia judges tu hakuna mwanamke. Alafu ukiangalia cameraman pia hakuna mwanamke, wote wanaume. Kwa hiyo nikasema kwanza kabisa tukiangalia woman is not in power hapa Srilanka yenyewe tukiangalia judges hakuna Basi nilivyosema hivi kila mtu akasema, "Yes, Cecilia, you're perfect."
mwanamke.
Kwa hiyo nikaa nimefanya kitu tofauti, nikaelezea na baadhi, nikasema kwanza kwenye nchi yetu yenyewe hatujawahi kupata rais mwanamke. Kwa hiyo woman is not in power, kwa sababu niliweka katika kipindi cha kusema woman is not in power.
Okay.
Pili nikamuuliza wa Zimbabwe akawa anabisha. Nikamwambia sasa ukitaka kuamini katika nchi yako kuna katika nchi yako rais mwanamke mwanaume. Akasema mwanamke. Nikamwambia yeah, umekubali point yangu. Kwa hiyo nikaa nimeshinda.
Hongera sana. Mtazamaji wa TBC, huyo ni Cecilia Godfrey akituelezea kuhusiana na shindano ambalo lilifanyika kule Srilanka la teen, yani ni urithi wa asili wa kimataifa. Ni shindano ambalo bado halijaenea sana hapa nchini, na tunatumaini kwa ushindi huu nafasi ya pili Cecilia basi atatoa elimu zaidi kwa warembo wengine ama washiriki wengine. Cecilia, hivi sifa za mshiriki anatakiwa awe vipi? Apeleke tu hivyo vitu ambavyo umesema vya nyumbani kwao?
Hapana, sifa za mshiriki lazima ajue heritage ya nchi yake, kwa sababu akishapeleka anafika pale, elezea utamaduni kwenye nchi yako hajui. Kwa hiyo lazima ajue kwanza, asome utalii, nani heritage ya nchi yake, urithi inamaanisha. Alafu sifa nyingine yani hicho tu, kama ni Hapana, hawaangalii kwa sababu
Hamna kuangalia unene sijui. Ana Mwasioke alikuwa anataka kushiriki, nikajua labda wanaangalia na mwembamba.
Hapana, hawaangalii vitu kama hivyo, wanaangalia tu ujue kuelezea nchi yako katika mambo ya urithi na yani ni hicho tu.